Nshinde kulikotokea maporomoko hayo, ambapo madhara yameshuhudiwa hasa kwenye mashamba yenye ukubwa wa ekari 6 ambayo yameharibiwa kwa kufunikwa na tope yakiwa na mazao mbalimbali. Ni hali ambayo imezua taharuki kwa wananchi wakiwa hawajui ni nini hasa kilichotokea.
Sasa ile baada ya kusikia zile taarifa nikataka kuchanganyikiwa, ndio nikachukua hatua ya usafiri kuja hapa shambani. Aise, nilivyokuta ndo hivi. Kwa hiyo hapa msije mkasema labda hata kwamba labda ni nini wala nini. Kuna kitu kinaitwa kimbunga kinatokaga juu, ndo kilipiga hapa. Kijana alikuwa kule chini, nikamwambia kama uko karibu toka kabisa. Akasema baba, nimeshatoka. Yanatoka pale kwenye kale ka msitu ka afisa msitu yako, yani ni tope la kutosha kweli. Jamani, mnavyoona hapa sio labda hata kwamba labda ni mpasuko wa kawaida, ni vile vimbunga ndo kilichoshuka hapa.
Mbali na hisia za kimbunga, wananchi wengine wamehusisha tukio hilo na mlipuko wa volkano, lakini wataalamu wa jiolojia waliozuru eneo lililoathiriwa wana majibu tofauti.
Haya ni maji tu ya kawaida, na ndiyo maana baada ya mlipuko mliweza kusogea. Hii miti mnaiona bado imesimama kama ilivyo, maana ingekuwa ni moto hii miti itakiwa iungue. Mimi siamini kwamba maji yaliishia hapa hayajaingia kwenye hii miti. Ina maana ingekuwa ni mlipuko mnaosema, hii miti wakati kuta imeungua, Kila kitu hapo kingekuwa kitu pale kingekuwa kimeungua, yani ingekuwa ni majivu.
Huwa hapo tu.
Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi. Mlipuko ni mazingira kama hayo. Kama kuna mtu amewahi kufika sehemu hizo zenye volkano ambazo ni active, nafikiri waga kuna vitu wanaonyesha. Ni sehemu ambazo watu tunaenda hadi kutalii, kwa sababu unaonyeshwa nini kilitokea lini, iliishia wapi, ile floor ya kwanza, ya pili, mpaka zinatengeneza mlima.
Mtaalamu wa miamba ameangalia, tumeanza naye kule chini, na kila taarifa ambayo tumepewa na wananchi sisi tulikuwa tunamtaka yeye atuambie, bwana, hapa umeona kumetokea hiki, anaangalia. Hata sisi wenyewe ambao hatujasomea mambo ya miamba, tulipokuwa tunayaona yale maji yale yanaenda kidogo, yanatengeneza wimbi la kwanza, yanakimbia, yanatengeneza wimbi la pili, yanakimbia. Mimi niliamini labda huku kuna nguvu gani inasukuma maji. Anasema hapana, haya maji yanavyoshuka, ardhi hii haijanyooka, inakutana na mawimbi mawimbi. Ametusaidia kuondoa sehemu mojawapo, akaondoa vile vikwazo. Unaona maji yamekwenda yenyewe. Kwa tayari na sisi tumepata elimu, kumbe aha, maji yanakoporomoka, hiki kitanda ambacho ndo maji yanapita juu yake, kama kitakuwa kina mawimbi mawimbi na maji juu utayaona yanafanya nini? Yanakwenda kwa kushtuka shtuka. Kwenye eneo hili ambacho kimejitokeza kwa hatua za awali ni kwamba ardhi hii imejaa maji ya kutosha, na ushuhuda tumeupatia hapa kwa mzee wetu ambaye ana umri mrefu sana. Ametukumbusha kwamba iliwahi kutokea mwaka 1998. Kwa wale wanaokumbuka mwaka 1998 taifa letu lilikuwa na mvua za El Nino. Mwaka huu 2000 na kuanzia mwaka jana 2023 na 2024 pia tuna mvua za El Nino. Kilichotokea mwaka 98 kimejitokeza tena mwaka huu. Tutakwenda kuwashirikisha sasa wataalamu wa miamba wa ndani ya serikali kama ambavyo tumepata ushauri wa mtaalamu, ili waje wafanye tafiti za kutosha kuhusiana na eneo hili. Baadaye watatuambia kiwango gani cha maji kiko huko chini na njia za maji huko chini zikoje. Wao watatuambia ili walau tuwe tuna taarifa ya kutosha kama serikali juu ya jambo ambalo linaendelea kwenye eneo hili.
Kwa sasa Halmashauri ya Mji Geita kupitia mkurugenzi mtendaji Yefred Myenzi amesema kamati ya maafa inaangalia kiwango cha athari zilizowakumba wananchi wa eneo hilo na kisha kuchukua hatua. Esther Sumira, Azam News.